Harmonize bwana ameweza kusimulia the situation nzima ambayo iliweza kutokea mpaka yeye akapata habari za kwamba aliweza kusambaziwa picha hiyo hapo ama picha zile pale ambazo zimekuwa zikimwonyesha maungo yake yote. So Harmonize alianza kwa kusema kwamba huenda ukajifunza kitu kupitia hii pati ya kwanza kabisa kushuti kwenye huu wimbo una tulisafiri na unamwona hapo kuanzia models and dancers, Red Shoot na director Evil na kila mtu mpaka mjini Moshi. Wakati nipo hoteli najiandaa kuelekea hapo location, room yangu ilikuwa suite, so wakati natoka nije sitting room namkuta Samcha Upole akajishika kichwa, machozi yanamtoka. Namuuliza vipi mdogo wangu, ananiambia noma bro, kulikoni? Anajibu we acha tu. Kumbe anashindwa jinsi ya kuniambia kaka, nimeona utupu wako huku mtandaoni, yani anashindwa anzie wapi. Yes, Harmonize akaendelea kusema mara some locations akaingia, alisema yafuatayo: Konde location, kila kitu kipo tayari, unasubiriwa wewe, ila je, utakuwa na nguvu ya kushuti au tughailishe video? Baada ya hapo basi akaendelea kusema nikamuuliza kisa nini? Akaniambia kuna video yako imesambazwa mtandaoni huko inakuonyesha ukiwa mtupu unaongea na simu. Nikamuuliza umeiona ni mimi kweli? Akajibu ndio. Nikamwambia chukua mabegi twende. Yes, tumefika location, kila mtu kaishiwa nguvu, H Baba macho mekundu. Kwa uwezo wa Mungu nilipata ujasiri, nikamwambia aliyefanya hivyo lengo lake tusifanye kazi na tujihisi ndio mwisho wa maisha yetu. Akaendelea kusema kwamba tujione hatuna thamani tena. Nisikilizeni kwa makini, tutakachopoteza tutapoteza, tutakachobakiza tutabakiza, na tutakachoongeza tutaongeza. Kuto kufanya kazi ni kuwapa ushindi watu wenye nia ovu. Yes, akasema let's do this. Hakuna aliamini, muziki ukawashwa, tukashoot energy ya 1000%. Kama hakuna kilichotokea, ndio ngoma namba 1 East Africa. Fundisho: kila linalokuja maishani mwako usihangaike kulipima ama njia ya kulipiza, lipokee, songa mbele, kwani linaletwa na Mungu. Walimwengu ni sababu tu. Alafu akaendelea thanks me later. So ni maneno ya Harmonize ambayo aliweza kufunguka the situation nzima ambayo iliweza kutokea wakati ule pale wa video yake ya ngono ambayo iliweza kusambazwa na iliweza kuleta a lot of questions, lakini ndio hivyo tena, Harmonize ameweza kuweka clear na kila kitu hapo kimeweza kukueleweka sana na hahitaji sana maelezo mengine kuliko hayo, lakini hiyo ni kama part 1. So part 2 ni kama vile Harmonize atakuja nayo mwenyewe tena.